This is BMTV online channel.
Mimi naitwa Engineer Clement Kihinga, ni meneja wa TARULA wilaya Sengerema.
Karibu.
Tumekuja hapa leo kwa ajili ya kuja kukabidhi wananchi daraja hili la muda ambako kulikuwa kuna shida kidogo ya mawasiliano kwenye hii kata ya Buzilasoga, kijiji cha Isome, lakini vitongoji vya Isegenhe na Nyambiti. Kama unavyoweza kuona, kulikuwa kuna daraja hapa miaka ya nyuma, lilijengwa miaka mingi, lakini kulingana na mvua likawa limefeli kuweza kufanya kazi, likabomoka. Kwa hiyo tulifanya jitihada za kuweza kupata fedha kiasi cha shilingi kama milioni 9,600,000 kwa ajili ya kujenga daraja hili la muda, angalau kuweza kuruhusu mawasiliano kati ya vitongoji hivi viwili, kwa sababu kuna huduma mbalimbali ambazo zinaendelea, kwa mfano kama shule na huduma zingine. Kwa leo tumekuja kukabidhi wananchi hapa. Kama unaweza kuona kuna baadhi ya wananchi wapo, kuna viongozi wa mtaa, wa kijiji, kuna mtendaji wa kata na mtendaji wa kijiji pia. Kwa hiyo mimi wito wangu tu mkubwa ni kuomba wananchi waweze kulinda miundombinu ya madaraja kama haya, kwa sababu yanajengwa kutumia fedha za serikali. Tusingependa kuona baada ya muda unakuja hapa unasikia labda mbao zimeibiwa, kwa hiyo inakuwa haina maana. Kwa hiyo niombe kabisa viongozi wa serikali mlioko maeneo haya na wananchi wenyewe tufanyike kuwa ni walinzi wa miundombinu ya daraja hili ambalo tumeweza kulitengeneza leo. Asanteni sana.
Mimi ni Matias M. Shilole, mwenyekiti wa kijiji hiki.
Ndio Sengerema.
Kama alivyosema afisa kwamba hili daraja limekuwa ni tatizo kwa kijiji, kwa mawasiliano ya vitongoji hivi, hasa kwa kijiji kizima, kwa sababu hiki kitongoji cha Nyambiti na kitongoji cha Isegenhe chote ili ni eneo la kijiji kimoja cha Isome.
Wewe yako tulase muda.
Kwa maana hiyo ilikuwa ni kazi, hata watoto wa shule walikuwa hawawezi kupita hapa. Ina maana kwamba mvua ikinyesha wako shuleni hawawezi kuvuka kurudi makwao. Lakini sasa kwa sababu ya hili daraja ambalo inawezekana kama ni watoto wa shule watapita, huduma zingine ndogo ndogo zitaendelea. Tunashukuru kwa hilo kwa kweli. Asante.
Meneja amezungumza kuhusiana na swala zima la ulinzi kwamba hii ni mali au hii ni fedha ya Watanzania ambayo imetumika hapa. Pengine unawaambia neno gani sasa wananchi wa eneo lako hili?
Kwa kweli wananchi wa eneo hili nitahakikisha hakuna atakayeweza kuleta uharibifu hapa, na vile vile kama wanavyoona na wanavyosikia na tena wao ndio wana shida, maana ilikuwa ni shida kubwa hata wao. Ina maana hata kama mgonjwa akipatikana kumpitisha hapa ilikuwa ni kazi. Sasa kama itafika sehemu watakuja kubomoa itakuwa ni jambo la ajabu, lakini naamini pamoja na mimi kwa kufanya ushirikiano wa ulinzi hakuna hicho hakiwezi kutokea.
Kwa majina naitwa Christopher Boniface, mkaaji wa kijiji hiki cha Isome. Kwanza kabisa mimi nashukuru serikali yetu ya Tanzania kwa kutuona sisi wanakijiji wa Isome. Ni muda mrefu tumekuwa na hili tatizo, limetuletea athari nyingi hasa za kiuchumi, kiafya. Ni mama zetu, dada zetu kwa nashindwa kwenda kupata huduma wakati wa kujifungua, watoto wetu kwa nashindwa kwenda shule. Lakini kutokana na hii huduma ya utengenezaji wa daraja hili la muda, tunashukuru sana serikali kwa hiyo kazi walioifanya. Lakini wito wangu sasa, kwanza kwa serikali, niombe serikali zidi kutuona, kwa sababu changamoto ya madaraja sio hili tu. Barabara la kutoka Isome kuelekea Igaka, ambako Igaka ndo stendi kuu yetu ya kwenda Sengerema, lakini pia Igaka ndo tunapata huduma hasa kwa watoto na kina mama wajawazito. Kipindi cha mvua haipitiki kabisa. Lakini pia huwa kuna huduma ya mobili ambayo tunategemea akina mama pamoja na watoto waipate. Kwenye kipindi cha mvua haipitiki. Kumbe wito wangu sasa, serikali na hilo iliangalie, ilipewe kipaumbele kusudi tusaidie kwa hilo. Lakini na cha mwisho sasa, kwa huduma hizi ndogo ndogo tunazozipata kutoka serikalini, na waomba viongozi pamoja na wananchi wenzangu tuzidi kuipa ushirikiano serikali kuzilinda hizi miundombinu tunazopewa na serikali.
Nene nitanwa Bahati Dilu, mwenyekiti wa kitongoji cha Isegenhe. Nalilumba giki ukutubegeja idaraja la mda kulingana na buharibifu uwalibūlīho wa mazingira, gītī gabana bise kūja kūshule, munhū wasataga. Henaho nalilumba giki afadhali kutegemea giki liza idaraja lya muda Ila nalūlomba duhu īserekali gīkī ongeje kūtūlola kwasababu īlidalaja īlī la muda yawezekana yiza mbula nhale lyūbiza hangī lītīho twendelea kūhangaika, yendelee kūtūfikiria.
Naitwa Elizabeth Amoni, mtendaji wa kata ya Buzilasoga. Cha kwanza ni shukuru serikali yetu kwa kutengenezea daraja hili. Hili daraja tulikuwa na changamoto kubwa sana. Uwepo wa hili daraja umetusaidia kutatua changamoto kwa sababu ni daraja linalounganisha vitongoji viwili vya Nyambiti na Isagenge. Wananchi wa kitongoji cha Isagenge walikuwa wakikosa huduma zinazopatikana makao makuu ya kijiji ambayo ni shule, mambo ya kliniki, swala ya kiofisi kwa sababu ya hili daraja. Wakati wa mvua walikuwa wakishindwa kuvuka. Watoto wamekuwa wakishindwa kwenda shule na wala kurudi pale mvua zinapokuwa zikinyesha. Hivyo mimi naishukuru sana serikali kwa kuliona hili. Pia tulikuwa tukipata changamoto nyingi sana pale tunapoenda kufanya shughuli za kimaendeleo katika kitongoji cha Isagenge. Tulikuwa tukipata shida sana wakati wa kuvuka hapa. Kama we mwenyewe mwandishi wa habari ulivyoona hapa, ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Makorongo yaliyopo tulikuwa hatuwezi kuvuka, ila kwa uwepo wa daraja hili utatusaidia na utaturahisishia huduma ya miundombinu ya usafiri kutoka makao makuu ya kijiji kwenda kitongoji cha Isagenge kupeleka huduma na pia kuja kupata huduma makao makuu ya kijiji. Mimi nitoe wito tu kwa wananchi na viongozi wenzangu, na tuahidi kwamba daraja hili tutalitunza na kuhakikisha linadumu hapo tutakapokuwa tukisubiri serikali kututengenezea daraja la kudumu. Asante.
Kwa jina naitwa Innocent Revocatus, ni afisa mtendaji wa kijiji hiki cha Isome. Awali ya yote, mimi napenda kuipongeza serikali kwa kuweza kututengenezea hili daraja, japo kuwa ni wametutengenezea daraja sio la kudumu. Wametutengenezea tu daraja la muda ambao wananchi watakuwa wanapita hapa, kwa sababu kipindi cha nyuma kulikuwa kuna changamoto kubwa sana kwa wananchi. Kwanza, hili daraja lilikuwa limekata mawasiliano ya kitongoji cha Isegenge na Nyambiti. Wakati Isegenge kuna wanafunzi, wakati wa masika walikuwa wanashindwa kuvuka daraja hili. Kwa hiyo walikuwa wanamisi vipindi kwa sababu ya daraja hili. Naipongeza sana serikali kwa kutujengea hili daraja la kudumu. Pili, mimi napenda tu kwa sababu meneja wa wilaya ametuasa kwamba tulilinde hili daraja. Mimi kama mwenyekiti wa ulinzi na usalama naahidi hili daraja litalindwa, halitaharibiwa na wananchi, na najua na wananchi hawataliharibu hili daraja kwa sababu wanajua changamoto waliokuwa wanaipata hapa. Sasa wakiharibu hili daraja manake watashindwa tena kuvuka hili daraja. Tutashirikiana na wenyeviti wangu wa vitongoji pamoja na mwananchi mwenyewe kwa ajili ya kulilinda hili daraja.
Niwahi kuiona kwenye hii kamera.
Kuiona kwenye kamera hiyo?
Eh,
Hii wewe ililetwa na nani humu kwenye kamera?
hii kamera ilikuja kufanya kazi hapa hapa.
Hapa hapa.
Eh,
Wewe ni mtaalamu wetu wa Radio Sengerema.
eh,
Ah.
ilikujaga na mtaalamu mmoja anaitwa Katemi Renatus.
Sawa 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 sawa. Sawa sawa.
Mm.
Download application ya BMTV Tanzania. Sasa tunapatikana kupitia Google Play katika simu yako ya kiganjani. Hauhitaji njia moja tu ya YouTube pekee kupata taarifa na habari zetu. Download sasa BMTV Tanzania application ili kuwa sehemu ya familia yenye weledi na ujazo habari zenye mizania. Habari papo kwa papo, michezo na burudani, siasa, sinema, makala na habari zote zenye maslahi mapana katika jamii. Application ya BMTV Tanzania, we do the best. Download sasa.